Hapa kuipigania taifa letu, tuko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Tutajitahidi kadiri ya uwezo wetu tunaoweza, tutumie vipaji vyetu, nguvu yetu, akili yetu, ukiambatanisha na support yenu ambayo mnatupatia kuhakikisha kwamba taifa hili linapata heshima na tunapeleka sanaa mbali zaidi. Lakini pia za kipekee ziende kwa Baraza la Sanaa tena, kipo waziri, naibu waziri na katibu na BASATA kwa kuendelea kutusimamia, kutuongoza pale tunapokosea, kutukosoa na kutuambia bwana piteni, hii ndio misingi sahihi. Kiukweli wapo kipao cha mbele sana, nawashukuru sana. Na za mwisho kabisa ziende kwa media, vyombo vya habari pamoja na mashabiki wote kwa ujumla kwa kuendelea kutuunga mkono, kusimama nasi katika kila hatua na kutufanya tunafika hapa tunapofikia. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na wote walionipigia kura na hata wale ambao kupata bahati ya kunipigia kura, lakini huu ushindi na kwetu wote sisi wote wa Tanzania, na hizi awadi zote ni kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana.
Umefanya kazi kubwa, inatosha basi.
Tuzo ambazo umezipokea tuzo tatu ziliwashtua mashabiki zako. Of course wewe ni mmoja kati ya watu ambao walielezea kwa upana hisia ambazo ulishikwa pale baada ya kutangazwa kama mshindi wa tuzo tatu. Ile vibe, furaha ya mashabiki, vile ambavyo ulipokea mapokezi yako leo hapa airport, unajisikiaje kwanza? Unaelezaje ile hali?
Kama nilivyosema, nitakuwa mchoyo wa fadhila au nitakuwa muongo nikisema tunzo hazina raha. Zina raha yake, lakini kama nilivyosema mwanzo kwamba mimi nilijiwekea sitokuwa msanii wa award, lakini nikaja kugundua kwamba kumbe nalikosea taifa langu, lakini pia nawakosea mashabiki kwa sababu award inawezekana isiwe priority kwangu, lakini ikiwa priority kwa taifa pia ikawa priority kwa mashabiki. Lakini pia tunaona kila mtu yuko ana furaha hapa, kwa hiyo furaha ya wengi ndio furaha ya Mungu. Kwa hiyo I'm happy.
Lakini pia tuzo tatu, lakini pia umempokelea Rayvanny tuzo yake.
Basi na Konde Village kule liliendaje?
Yeah.
Na Rayvanny tulitarajia kumuona hapa airport. Tunataka kujua uhusiano wenu sasa hivi mpaka kumpokelea tuzo, lakini pia kama tutamkuta Konde Village au tayari kafika hapa amekaa somewhere.
Unajua tunapata inspiration. Imagine hiyo tuko sawa, hii award mimi singeweza kuchukua. Nikaona unaona sasa pasingekuwa na faida. Imagine award kama hizi kubwa zimefika nne zote kwa pamoja. Kwa hiyo ushindi mkubwa, na ndio maana umeona vyombo vya habari vyote viko hapa. Kwa hiyo he is my brother and I love him so much. Swala kwamba amefika au hajafika mimi sijui, lakini as long as kwamba award ipo, it's for him and of course.
Lakini tulikuona una uko location na ngoma ya pamoja ambayo ulifanya naye ngoma ukasema yako kwa kuona kabisa unajiona kwenye nominations za Grammy au kushinda kabisa.
Grammy way simaanishi kwamba mimi naenda kuchukua Grammy. Akitokea msanii yote kutoka Tanzania akashinda tuzo ya Grammy, ni kama mimi tu nimeshinda. Lakini naangalia tu jinsi Bongo Flava inavyoenda, tu jinsi my brother wetu walivyotoa, jinsi tunavyoendeleza. Naona kabisa kwamba tuna kila sababu ya kushinda katika tuzo kubwa kubwa. Nadhani dalili umeziona, kuna producers Tanzania, we the next to go to the Grammy. So speaking of Babu Shimoda, tumekuwa tukifanya project tofauti tofauti. Kuna nyimbo yake mimi nimefanya kwenye album pia atatoa, na kuna wimbo wangu mimi tumefanya video, lakini pia kuna projects nyingine nyingine pia nimerecord. Lakini pia wakati niko US nimefanya collabs na wasanii wengine ambao nisingeweza kuwa mention sasa hivi. Kwa sababu kama nilivyoahidi mwanzo, mwaka huu inshallah panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu mtapata album mbili. Kuna Visit Bongo na kuna album nyingine mwaka huu siwezi kuitaja, lakini pia itatoka. Kwa hiyo expect more.
Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanasema tuzo alizochukua Harmonize ni za kawaida sana, anashangilia sana, pengine zaidi.
Nzuri kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Sawa, hizi pongezi nadhani tungezipeleka pia kwa Shemu ingekuwa mzuka zaidi, si ndio? Eh?
Yeah, so mbaya.
Hongera bwana. Unajisikiaje mara ya kwanza I think pia umeingia kwenye career yako na hii mara ya kwanza umepata tuzo. So inakupa picha gani? Okay. Sawa, wakati unaanza career yako ya uigizaji labda pengine Vanny Boy, kulikuwa una utata kidogo, labda alikuwa na bana usifanye hizi mambo na nini. Okay. Kwa hiyo leo una prove wrong kwamba haya mambo yanawezekana, si ndio?
It's not about sio kwenye swala la kuprove wrong. Unajua sisi tunafanya kazi za entertainment.
Yeah, man.
Na entertainment ni biashara, lakini kuna watu wengine ambao huwa wanaipresent in a different way.
Ngoja washa mic.
Kwa hiyo Vizuri ukampa notifications na ukampa taarifa mapema kwamba you have to be careful kwa sababu hivi vitu vina changamoto nyingi.
Washa hiyo. Kamera iko on kwa nusu hapo.
Kwa hiyo that's the thing ilikuwepo, lakini mimi I'm so proud of her na ameanza tu, lakini kashinda tuzo, azidi kukaza zaidi. Natamani muone mbele akifanya movie zake, akifanya vitu vyake, so huko ndo sehemu natamani kumuona.
Okay.
Lakini pia nashukuru Mungu kwamba nimechukua tuzo ya Best Male Artist.
Yeah, man.
Ni tuzo ambayo nimefurahia zaidi nafikiri kwa huu mwaka, kwa sababu you can have a best video, you can have a best song, lakini kuwa best male, that's big, kwa sababu umeona tumefanya mambo mengi, tumefanya shows nyingi, so dunia inaona, so I'm happy.
Sasa Rayvanny ni mwendo wa airport. Kesho tutakuwepo tena airport.
Kupokea tuzo kwa Harmonize.
Pokea Harmonize.
Ataniua huyu baba huyu. Bana, Harmonize ni mdogo wangu, kwa sababu ni mdogo kwangu, ingawa sina uhakika na tarehe zake, sababu nikiangalia muonekano kama kiongozi kama kanizidi, lakini sio mbaya, ni mdogo wangu.
Eh.
Mnawasiliana naye lakini sio eh?
Yeah, tunaongea, ni mdogo wangu, anatakiwa arudi na tuzo zangu tatu na bibie moja ipo. Akashinda pia best video queen kwenye wimbo wa Forever. Kwa Forever amechukua best video, lakini ni best video queen. Umeshinda tuzo mwaka kiongozi.
Okay, sawa. Vipi boy, onge.
Kwa hiyo yeah, kesho naweza nikaja au nikaenda Konde Village, whatever. Naweza nikaja airport.
Okay.
Anything about Grammy, bro?
Yeah.
I'm so happy.
Yeah.
That's so big. That's so big. For the country,
Tutegemee pia Bongo tarudi.
Yeah.
for the country, that's so big.
Yeah.
Kwa sababu unajua unaweza kuwa na ule wimbo ambao watu wamerekodi huko kwao, production ya huko kwao, umeelewa sijui.
Yeah. Yeah.
Nimeona, nashukuru watu wasanii wengine pia alikuwepo. Diamond alikuwepo, Nandy pia ashakuwepo. Lakini sasa Nandy alifanya na msanii wa Jamaica si wapi. Production za kwao huko. Nani Diamond kafanya na Alicia Keys, wamerekodi huko Marekani huko. This one is different, bro. It's typical Tanzania. Producer Zombie, afu msanii Chui. Sasa hiyo that's very big.
Sure.
Okay, sawa. Anything kwa msanii mpya wa Diamond Platinumz, D Voice?
That's very Yo, yeah, D Voice is my guy. Nimeongea naye na huwa tulikuwa naongea toka hajatoka, nimesikia mawe yake. Ni msanii anafanya vizuri sana. Akaze, safari ndo imeanza.
Okay.
Safi, safi baba.
Safari ndo imeanza.